Alqama wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali nyuma ya Mtume, lakini siku ile imekataa, ndio kili kifo kinamfika Alqama. Ajaribu aende huku na kule ili li jambo aweze kulisema, ikashindikana. La, mpaka habari zamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alqama kalimatu tauhidi imemshinda kusema. Watu nini Alqama kashindwa kusema? Kenda kwa mama yake, mpaka wakenda kwa mama yake, katuma Bilali na Abubakar kama sikukosea, katika masahaba wawili na taraji. Kenda mpaka kwa mama yake kumuuliza Alqama. Mji wa Madina ulikuwa wakati ule watu wako karibu karibu, sio kama Kihesa wala kule, kikaribu karibu, mji kwa bado mdogo sana, sio leo. Leo Madina ukienda unaweza kama ni London jinsi ilivyo, lakini wakati ule ndio wamehamia masahaba, bado watu Waislamu wamekaa pamoja. Sasa neno halitoki la Alqama, wanatumwa watu wawili kwenda kwa mama yake kumuuliza ili waseme kitu gani alikuwa anafanya Alqama. Mama yake wanamuuliza Alqama, wanamuuliza mama yake, naambia Rasul, jamani, nilikuwa huyu aswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana jambo lolote lile ila kitu ambacho Alqama kimesababisha asitamke kalmatu tauhid. Alimpenda mke wake sana kuliko mama yake. Siku si vibaya kumpenda mke, lakini hebu angalia lile neno ambalo aloathirika sana na mke wake mpaka mama yake akawa hana thamani mbele ya Alqama, akawa hana thamani. Lile ndio limepelekea Alqama asitamke kalma. Mapenzi makubwa tulokuwa nayo mbele ya wake zetu. Kuna mtu mwezi wa Ramadhani umeandama, hajamnunulia huko kijijini mama yake hata sukari, hata kilo moja, kilo moja tu ya sukari. Si wengi tuko hapa mjini, yawezekana mama zetu wako kule. Hata mimi Muha vile vile mama yangu yuko, mimi sina mama, lakini yawezekana siwatolea sadaka, wameshakufa. Sasa yule mama anasema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu anampenda mke wake kuliko mimi, hanijali, hanithamini. Si vile tuko pamoja eh? Mke ana raha yake, lakini angalia jinsi inavyokuja kule eh? Kale ka sauti anako kupiga kwenye sikio kama vile mlio sijui wa nini, da, unadhani kwamba hapa sitoki. Sasa yule mama akaona hili jambo limekuwa kubwa, wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa taarifa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa taarifa, Alqama na jambo lake hili ya Rasulullah. Sasa ili yule mama amridhie Alqama, ili atowe ile kalma, Mtume akaambia tufanye kitu kimoja, tuchukue kuni au majani tumfunge Alqama, alafu tumuunguze mikono. Yule mama akisikia hivyo hawezi kukubali mtoto aunguze mikono. Ile idea ikaenda hivyo. Mama aliposikia hiyo idea kutoka kwa Mtume, kumbe alitaka tu ampe mtihani, je, atakubali mtoto aunguzwe mikono? Pale kwa pale mama akaambia hapana, mimi namsamehe Alqama hapa duniani na mpaka akhera, nimemsamehe Alqama. Kauli katoka ya kumshuhudilia Allah subhanahu, kosa tu la kutokumtii mama, kutokutii wazazi, kalima ile inafungwa. Kwa nini ifungwe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ameamrisha, amehukumu Mola wako, alla ta'budu, msiabudu kitu chochote ila iyyahu, isipokuwa yeye Mungu tu pekee yake ndafanywa ibada. Wa bil walidaini, na wazazi wawili, ihsana, kuwafanyia wema. Wawe Waislamu wasiwe Waislamu, lazima wafanyie wema.
Wazazi wawe Waislamu wasiwe Waislamu, kuwafanyia wema wazazi wao, wako hai au hawako hai, tafanyia wema. Ila kama si Waislamu wameshakufa, ule wema umekatika. Kama wameshakufa si Waislamu. Lakini kama wako hai, lazima tuwafanyia wema tu. Utampelekea sabuni, utampelekea unga, utampelekea mchele, utampelekea kadha. Mimi baba sio Muislamu. Wewe wapelekee sabuni hata ya kufulia nguo, mnunulie suruali avae, mnunulie shati avae. Ni wema miongoni mwa wema. Ihsana wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili kuwafanyia wema. Baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wazazi wanakuja nafasi ya pili.